Tulikuwa tunatazama kuhusiana na kile ambacho Simba Sports Club wamekifanya kwa kumwamini Suleiman Matola kuwa sehemu ya viongozi ama kocha mkuu wa kuibua vipaji kutoka kule chini kama ambavyo waliwahi kufanya hapo kabla. Pengine Ibra, ulikuwa unaendelea na kile ambacho ulikuwa unakizungumza kuhusiana na kocha Matola pamoja na klabu ya Simba.
Nikawa nazungumzia kwamba kwa upande wa Suleiman Matola, yeye kama yeye mpaka kukubali kwenda tena kufundisha timu ya vijana, na tulikuwa tunatamani sana aweze kufundisha timu za wakubwa. Kidogo ilikuwa inatupa mkanganyiko kwa sababu kama nilivyokuambia kwa upande wa soka letu sasa makocha wazawa ni wachache mno. Kwa hiyo tunahitaji kuweza kupata makocha ambao wanaweza wakaja wakatuvusha kwenye program. Kama taifa hatuna sera, lakini vile vile ili muweze kuwa na sera lazima muwe na wataalamu ambao wanaweza wakaja wakasimamia hiyo sera. Mojawapo wanakuwa ni makocha ambao wanaweza wakawa wanakuja kutengeneza mfumo ambao utakaokuwa ni chanya na kuweza kulisaidia taifa. Tumetoa mifano mingi sana. Njia ambazo wameweza kupitia mpaka kuweza kurudi chini tena. Nimekwambia makocha walio wengi sana mara nyingi huwa wakitoka chini wakipanda juu ni vigumu tena kurudi chini. Kurudi chini sio kwamba kufundisha timu ambayo inacheza ligi labda daraja la kwanza, hapana, inatokea, lakini kuja kufundisha tena timu za vijana kidogo huwa ni ngumu. Lakini kwenye mazingira ya soka letu bado inawezekana sisi tupo kivyetu vyetu, hata ukija kuangalia utendaji wetu sisi na mataifa mengine kidogo inaleta ugumu. Ndio maana watu kama kina Suleiman Matola huwezi ukaja ukawalaumu moja kwa moja kwa hiki wanachokifanya. Wanajua mazingira magumu ya kuweza kufundisha timu kwenye hizi kufundisha mpira kwenye hizi timu zenye madaraja ya kati. Uchumi inakuwa ni kitu kigumu, lakini vile vile unazungumzia miundombinu inakuwa ni shida vile vile. Kwa hiyo mimi kitu pekee ninachokiona kwa Matola, anafahamu kwa nini ameweza kwenda kufundisha kwenye timu ya vijana, japokuwa hatuna soka la vijana kwa upande wa Tanzania. Afrika hatuna ligi ya vijana, ndio.
Kwa swali ambalo nilikuuliza, tunaweza kukiri kwamba kocha Suleiman Matola amefeli kwa upande wa ukocha?
Hapana, hilo majibu yote yanaweza yakawa yapo sahihi, amefeli na inawezekana amefaulu. Kwa sababu wakati unaposema amefeli, ndio maana nimekwambia kwa scenario ya mazingira ya soka la Ulaya na namna ambavyo tumeona operation ya makocha wao, makocha wote sasa kwa ukanda wa Ulaya, Asia huko ambako wameendelea.
Yani kwako wewe ambao unatazama
Wao unaweza kusema kwa njia ambazo amepitia Matola amefeli. Lakini ukija kwa soka letu na mazingira yetu, huwezi ukaja ukazungumzia kwamba Suleiman Matola amefeli.
Muktadha wa kwetu.
Kwa sababu gani hajafeli? Kwa sababu tayari soka la Kitanzania unakuja kuangalia mfumo wake bado haujawa yakinifu. Leo hii unaweza ukasema kwamba haya huko kwenye soka la vijana anatamani aweze kuonyesha uwezo, au angeenda kwenye timu yote ya ligi kuu ambako angeweza kwenda kuonyesha uwezo. Mishahara yenyewe kulipwa inakuwa ni shida. Lakini vile vile unakuja kuangalia hizo timu hadi kusafiri muda mwingine huwa kunakuwa na shida, kunakuwa kuna changamoto.
ni wa changamoto.
Maana yake na yeye anakwepa kwamba endapo nikienda kwenye hizi timu na CV ya mtu huwa inapungua au inaongezeka kulingana na mafanikio. Anaweza akaja akaenda Lipuli akaishusha daraja, maana yake ndo unazidi kudidimia, utaenda championship.
Kwa hiyo kiuchumi amefanikiwa, lakini kiaina ya utendaji amekwama.
Ya amekwama.
Tuko vizuri hapo, tumeelewana.
Ya.